Kwa kuwa imani zenu ni za mashaka. Kwa hiyo ukisimama katika imani, muujiza wako na baraka zako zinakwenda kuonekana. Hata kile unachokiona sijui itakuwaje, umeanza ujenzi sijui nitamaliziaje, umepata uwanja hujui utaanzaje kujenga, unawaza ufanye hivi, lakini hofu imetanda. Kila unachokipata kinapitiliza, kila unachokipata magonjwa yanaingia, kila unachokipata fedha zinatawanyika. Hebu simama katika foundation ya imani ili umwone Mungu kiwanja chako tamaliza, ili umwone Mungu pagala lako tamaliza. Simama katika imani. Mungu anakwenda kufungua milango, Mungu anakwenda kufungua miujiza. Yeye ni Mungu anapendezwa na mtu mwenye imani, jasiri kama simba. Hata hayo magonjwa yanayokusibu, hata yule adui aliyefunga tumbo lako, yeye anakwenda kulifungua. Ukasimama katika imani, unakwenda kumwona Mungu wa Eliya, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Danieli anakwenda kuonekana, maana yeye ni Mungu akuonaye. Hofu imetanda ndani ya maisha yako. Ukisimama katika imani, utamwona Mungu aliye hai. Simama katika imani, simama umuone Mungu, simama uyaone matendo makuu ya Mungu. Simama, Bwana na makusudi nawe. Simama, Bwana anahitaji aseme nawe. Wafalme wa Pili 7, Wafalme wa Pili sura ya 7, anzia mstari wa kwanza hadi weandika 7, anzia mstari wa kwanza hadi 20, lakini hatutafika huko 20.
Biblia inasema kitabu cha Wafalme wa Kwanza,
Wafalme wa Pili, sorry, Wafalme wa Pili sura ya 7.
Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa kwanza, Biblia inasema Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, lingewezekana. Akamjibu yule akitegemea. Nitarudia mstari wa pili. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami. Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami.
Inatosha, watamalizia wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Nabii Elisha alitabiri juu ya neema kwamba chakula kesho majira kama haya watu watakula chakula cha kutosha. Nabii alipotabiri, waziri mkuu wa kipindi kile akasema haiwezekani, maana aliwaza kisomi zaidi kwamba hiyo mvua hata kama itanyesha, maana muda wa miaka 3 na siku kadhaa mvua hainyeshi. Njaa ilikumba katika mji ule wa Samaria, njaa iliingia, watu walikufa, watu wakaanza kupika watoto wao, watu wakaanza kula supu za binadamu, njaa kali ikaingia. Nabii akasema kesho njaa itakwisha, maana njaa ikiingia watu wanakuwa ni wanyenyekevu. Hakuna mtu anakataa kuokoka kwenye njaa. Njaa inamfanya mtu anakuwa mpole kama amejazwa Roho Mtakatifu. Biblia inasema ya kwamba alipoambiwa waziri mkuu akasema haiwezekani, hata kama mbingu zitaachilia mvua, kesho tupande ngano ikue, ikauke, ifanye hivi, haiwezekani jambo hilo. Labda angetuambia baada ya miezi 3 neema itatokea, lakini kesho hiyo hiyo neema ifunguke. Biblia inasema yule Inasema kwamba Mungu akawashinikizia kishindo, kikaanza kusikika kwao, kikaanza kusikika. Wale askari majeshi yakaanza kukimbia, yakaacha chakula chao, wakaacha neema nyingi, wakaacha kila kitu. Biblia inasema kwamba kama alivyosema mtumishi wa Mungu, muda ule wakapata chakula cha kutosha, wakasema tukawapasha habari na ndugu zetu. Wakachukua, walipopashwa habari walikwenda wakachukua chakula, wakaanza kuwagawia watu. Yule sasa waziri wa kipindi hicho aliyosema haiwezekani, hata Mungu akifungua madirisha mbinguni haitatokea neema namna hii. Wapo waliosema, waliokutabiria kwamba hii haiwezekani mpaka uende kwa waganga na wachawi, maana ndiyo wanayeweza kazi hii. Na mimi nakwambia kwa njia ya imani, hakuna jambo linalomshinda huyo Mungu. Simama katika imani, utamwona Mungu. Hofu yako ndiyo inayokuharibu, mashaka yako ndiyo yanayokusumbua, tabu na umaskini ndio inayokusumbua. Hata unasema ya kwamba Mungu hawezi, unamchagulia jambo ya kwamba Mungu anaweza hili. Bwana anakwenda kukuondoa kwenye nafasi hiyo. Simama katika imani. Mungu anataka afungue kurasa mpya kwenye mateso, kwenye adha, kwenye njaa, kwenye msukosuko, ndipo Mungu anapenda kuonekana. Kwa nini umekata tamaa? Kwa nini umevunjika moyo? Kwa nini moyo wako hauna tumaini? Ndipo Bwana anataka kuanza hapo upya, mahali ambapo umetembea ukakuta ukuta, ukasema sasa basi kisukari hiki kitanimaliza, sasa basi hapa ndipo ninakwenda kufa, sasa basi hapa ndipo sasa nakwenda kuachika, sasa basi hapo ndipo Mungu anakwenda kutokea. Hapo ndipo Mungu anakwenda kujifunua. Hapo ndipo Mungu anakwenda kujidhihirisha. Wanakwambia ulianza vizuri, mbona sasa umesita? Mbona sasa umenyamaza kimya? Hapo anapoendelea kukusema, mbona ulianza vizuri ujenzi, ulienda kwa kasi, mbona umesimama? Ndipo Mungu anakwenda kuonekana. Simama katika imani muone Mungu. Simama, Bwana ipo kazini. Simama, Bwana anabisha hodi. Bwana anahitaji sasa akuondoe, kuweke katika position yenye nafasi ya baraka. Usiwe na mashaka. Kwa nini unaanza kulalamika ndani ya moyo wako? Sasa nitauza kiwanja kile, sasa nitauza pagala lile, sasa nitauza hiki na kile. Acha mawazo hayo, mwangalie aliyekuwezesha mwanzo, huyo ndio atafungua njia na mkono wa Bwana utaonekana kwako. Mungu alitenda muujiza. Mungu alionekana katika njaa ile, na mkono wa Bwana ulijifunua. Hata kwako pia unakwenda kujifunua, unakwenda kujidhihirisha. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tuangalie Luka 11. Luka sura ya kwanza mstari wa 8 hadi 20, lakini hatutafika huko. Wewe andika Luka sura ya kwanza mstari wa 8 mpaka 20. Utajisomea mwenyewe ukiwa nyumbani.